Katika kuadhimisha Siku ya Vijana Duniani, taasisi ya kimataifa isiyo ya kiserikali inayojishughulisha na utafiti katika mazao ukanda wa joto, International Institute of Tropical Agriculture IITA, imewapatia mafunzo ya elimu ya ujasiriamali katika kilimo biashara vijana 200 katika jiji la Dar es Salaam ili waweze kujiajiri kupitia kilimo. Mafunzo hayo yamelenga kujadili changamoto mbalimbali zinazowakabili vijana ikiwemo tatizo la ukosefu wa ajira na njia ya kuzitatua kupitia kilimo biashara katika mnyororo wa thamani, ufugaji na ujasiriamali.
Hawa watu wa IITA wamekuwa wakiwasaidia vijana wetu ambao wamenufaika na fursa hii ya mikopo ya 10% kuwapa maeneo kwa ajili ya ufugaji, kwa ajili ya shughuli za kilimo, lakini na uvuvi, kwa maana wana mabwawa pale ya samaki. Na kwa mfano kwenye kata yangu mimi kuna vikundi kama vinne vya vijana ambavyo vimenufaika na hawa watu wa IITA. Na vikundi viwili vya wanawake ambavyo ni vijana walipata bahati ya kupata mafunzo ya namna ya usindikaji wa unga wa miogo na hatimaye kutengeneza keki na biskuti kwa kutumia unga wa miogo. Na hivi ninavyosema, vijana wale waliwezeshwa baada ya kupata mafunzo, tukawawezesha ngazi ya halmashauri kupitia kata, wakapata mkopo kupitia ile mikopo ya 10% inayotolewa na halmashauri zote nchini. Na hivi ninavyosema, wameendelea na wamejiajiri na wameweza kutengeneza fursa za ajira. Kuna vijana zaidi ya 10 wameajiriwa katika hicho kikundi kimojawapo kinaitwa Hello Unity Group, lakini kuna kikundi kingine kilipata fursa ya kupata hayo mafunzo pia, wanasindika mikate ya miogo, biskuti, kinaitwa Energy.
Kwa upande wake, afisa msimamizi wa mradi wa Enable TAAT kutoka IITA Augustine Deogratias amesema miongoni mwa malengo ya taasisi hiyo ni kutoa mafunzo kwa vitendo bure, kulea vijana, ufugaji wa samaki, kufuga kuku, kuchakata muhogo kuanzia hatua ya kwanza hadi ya mwisho.
They can get trainings on soybean, maize, cassava value chain, poultry, also in iron beans, and everything we provide there, even aquaculture. Therefore, this youth, they can come here at Kwembe and they will be incubated for at least some times in order to get knowledge and skills for establishing their own agribusinesses. Therefore, we expect through this event, through this gathering, this youth will register online and they will visit Kwembe campus for trainings and mentorship in order to understand what they are supposed to do after leaving the IITA Youth Compact.
Aidha, wakizungumza kwa niaba ya wenzao wanufaika wa mafunzo hayo, Gertrude Amon, Baraka Ayub na Hussein Akta wameeleza kufurahishwa na kile kinachofanywa na taasisi hiyo.
Gertrude Amon. I am from Kwembe Secondary School. Through these events that we were taught today, we got the knowledge that after finishing our studies, Form 4s and etc., we are going to join this organization which will help us to develop in joining different business like fishing, agriculture, and etc. So we thank our teachers who just came to teach us this program, and to just say thank you. We got so much knowledge that we didn't have previously.
My name is Hussein. I am an actor. Of course, I have touched to be here because I love agriculture. So I'm happy also. And of course, I've learned a little about fish farming. So I will join this month to get the education of fish farming. So I advise our leaders to join this program of tax, because as a young, we're supposed to join a program like this because it helps us to go far away.
Today I've been presented from this an event prepared by different organization, and I as myself have got various opportunities or various skills from this such organization and with its projects, Enable TAAT project. As myself, I've known that I didn't know it earlier, but after knowing it, I've been so advantageous that even after completing my studies, I may join it because there is various opportunity from this organization. And I would like to advise other youth or other students after completing their studies, they may join such organization because there is a lot of opportunities whereby they can get skills for developing themselves.
Maadhimisho hayo yamebebwa na kauli mbiu isemayo kuelekea 2030, Tanzania ya viwanda, boresha elimu kwa vijana kwa maendeleo ya taifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital. Mimi ni Zaytun Mkwama.